Naomba uniambie kwanza unajisikiaje kampeni hizi? Naona mmezindua Dar es Salaam. Leo ni siku ya kwanza na ni miongoni mwa vyama vya mwanzoni kabisa kuzindua kampeni zake. Tangu umefika mpaka muda huu, kampeni za Chama cha Mapinduzi unazionaje?
Kampeni za Chama cha Mapinduzi ni nzuri za kidigitali, lakini ni kampeni ambazo zinaenda na wakati. Kila hali inavyokwenda, kwa maana ya teknolojia, masuala yote ya tehama, kampeni zetu ziko kitehama. Kwa mfano, kila tukio linalofanyika muda huu tayari liko hewani. Hata kama mtu yuko Marekani, hata kama mtu yuko Ujerumani, anaona kila kitu na anaweza kufahamu. Na hapo ndipo CCM ilipotufikisha. Lakini sambamba na hilo, wapo wana CCM walio wengi ambao wako kwenye mikoa mengine wanapata fursa ya kuona mkutano moja kwa moja, lakini wanapata fursa hata kama watataka kucommunicate wanaweza. CCM hapo ndipo ilipotufikisha. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali yetu, tunamshukuru sana mwenyekiti wetu wa chama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba anaenda kufanya kampeni za kidigitali. Kwa hiyo mambo yako vizuri sana na tunashukuru sana.
Sawa, Chama cha Mapinduzi mwaka huu pia kimemteua Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea urais. Hii inakuwa ni historia kwa chama hiki kwa sababu ndio inakuwa mara ya kwanza mkutano mkuu kumpitisha mgombea mwanamke. Wewe kama mwanamke ndani ya chama umejisikiaje kuona wanawake wanapewa nafasi zaidi na sasa hivi mmeongeza nafasi ya katibu mkuu?
Ya kwanza najivunia kuwa mwanamke na najivunia kwamba nitapata nafasi ya kumchagua mwanamke mwenzangu, lakini UWT wana mpango kabambe wa kutafuta kura za wanawake kwa mwenyekiti wetu wa chama pamoja ambaye ni rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nataka kuhakikishia wanawake wote wa Tanzania tumejipanga na idadi ya wapiga kura wanawake tunaijua, na tutahakikisha wanawake wote wanapiga kura kwa kumchagua kiongozi mwanamke mwenzao. Lakini jengine, tutahakikisha kwamba rais wetu atakapoingia madarakani wanawake watapata nafasi nyingi zaidi, kwa sababu wameaminiwa wanawake, wameonyesha uwezo na wameweza. Kwa hivyo tunaamini wanawake wanakwenda kuwa leading group katika dunia. Asante sana.
Asante sana, mimi nikushukuru sana na endelea kuzungumza na viongozi mbalimbali ambao wamefika hapa. Namuona Mo Dewji kama nilikwambia, pia wako mabalozi mbalimbali. Namuona balozi wa Tanzania nchini Uingereza kwa sasa hivi, Balozi Mbelwa Kairuki. Wa Dar es Salaam namuona Kamanda Muliro pia yuko hapa. Bado naendelea kuzungumza na viongozi mbalimbali ambao wamefika hapa. Hawa ni wajumbe wa kamati kuu. Wajumbe wa kamati kuu pia nawaona viongozi wakongwe wa chama hichi. Namuona Mama Regina Lowassa pia nawaona familia ya Karume.
Basi twende naye Mama Salma.
Okay, namuona pia Mama Salma Salmini yuko hapa. Mama, kama hutojali naomba nipite kidogo tuzungumze mawili matatu. Wanawake wamepewa nafasi kubwa sana ndani ya Chama cha Mapinduzi wakati huu hapa. Tunaona chama kimempitisha mgombea urais mwanamke, kuna nafasi ya katibu mkuu mwanamke, miaka 30 ya Beijing. Nafasi ya mwanamke na uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa picha hii ya mwaka huu 2025. Wewe tathmini yako ni ipi kama mwanamke?
Basi muziki wa bendi ndo hawa jamaa shughuli hiyo wanaiweza kweli kweli.
Mimi tathmini yangu kwa mwanamke, kama mwanamke, nasema wanawake wana uwezo mkubwa. Wanawake ni viongozi. Tulikuwa tu tumetawaliwa na mfumo dume, lakini dunia imejua kwamba mwanamke anaweza, na ndio maana sasa hivi tuna marais wanawake. Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu ni mwanamke, na nafikiri hapa karibuni tu punde tumetembelewa na marais wanawake. Kwa hiyo na tuna mawaziri wengi wanawake, sio hapa tu, hata dunia nzima, kwa sababu sasa dunia imejua kwamba mwanamke ni kiongozi. Kama anaweza kuongoza nyumba yake, anashindaje kuongoza watu wake? Kwa hiyo tunaamini sana kwamba mwanamke ni kiongozi. Mwanamke oye! Mama Samia oye!
Asante sana. Namuona pia Pindi Chana, yeye ni moja kati ya mawaziri wanawake katika baraza la mawaziri.
Ambalo bado liko mpaka sasa hivi hapa. Unajisikiaje kuona wanawake wakipewa nafasi zaidi ndani ya Chama cha Mapinduzi, na mmejipangaje kuhakikisha kwamba sasa wanawake wanapata nafasi nyingi za uongozi na kura nyingi kwao?
Awali ya yote niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kimsingi Mheshimiwa Rais ameuambia umma, taifa na mataifa kwamba wanawake wanaweza. Tumepata rais mama, mama mpenda watu kwa mara ya kwanza, na amethibitisha kwamba wanawake wanaweza. Na Mheshimiwa Rais katika teuzi zake, iwe ni wakuu wa mikoa, iwe ni ma-DC na maeneo yote, amehakikisha kuna kuwepo na gender equality, wanawake na wanaume. Na mahali pengi sana ambapo kimsingi wanawake wameshika nafasi, kwanza unakuta ni wawajibikaji, na hata masuala ya rushwa kwa wanawake hakuna. Wanawake ni wanyenyekevu, wanajitoa, wanachapa kazi usiku na mchana. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba hivi sasa huu ni mwaka wa mama, wanawake washike nafasi mbalimbali. Mimi mwenyewe katika bodi mbalimbali ambazo nina fursa ya kuteua, na hakikisha me na ke mambo yanaenda vizuri pale bungeni. Sasa hivi sheria zikija, wakisema bodi, tunasema lazima useme asilimia isiyopungua 30 ni wanawake. Na sasa tumempata katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, naye si mwingine Dr. Asha Rose Migiro. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani kubwa kwa sisi wanawake. Tuna hakika atafanya kazi vizuri kabisa. Na we mwenyewe mwandishi wa habari mrembo, uko vizuri, ni mama shupavu, unachapa kazi ya kutuinterview wanawake na wanaume, na mimi nakukubali sana. Wanawake zamani tungekuta wanaume ndio wanatuinterview hata masuala ya wanawake, lakini sasa hivi tunakuta watoto wadogo wasomi, mmesomeshwa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mnakuja kama waandishi wa habari, mko vizuri sana sana watu wa media. Kwa hiyo inaonekana wanawake tunaweza. Wanawake ni 51% ya idadi ya watu. Kwa hiyo tuko nusu nusu, twende akina mama tushikamane tukachape kazi. Kama jinsi ambavyo tunabidia nyumbani kupika chai, ugali wa mchana na ugali wa usiku, na kwenye kazi tukaonyeshe bidii yetu hivyo hivyo. Kwa kweli nakupongeza sana.
Asante, mimi nashukuru sana na nimepokea pongezi zako. Crown Media zipo juu. Haya, asante sana. Naendelea kuzungumza na viongozi mbalimbali. Nawaona makatibu wakuu wastaafu, namuona Dr. Bashiru Ali Kakulwa. Dr. Bashiru, habari ya kwako?
Vizuri, hujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba.
Za miaka mingi.
Ni nzuri sana.
Kikubwa sasa ambacho nataka tuzungumze, leo kampeni za Chama cha Mapinduzi zinazinduliwa hapa. Wewe umekuwa katibu mkuu mstaafu miaka ya nyuma. Tathmini yako kwa kampeni za mwaka huu ambazo zinazinduliwa leo ni ipi?
Unajua chama hiki kinabadilika na wakati. Kila mara uongozi unaokuwepo unaboresha zaidi kuendelea na wakati. Kwa hiyo mimi naridhika kabisa, uongozi wa sasa unafanya vizuri zaidi. Umekitangaza vizuri chama, umeweza kuelezea vizuri ilani na umeelekeza mambo yote yanayotekelezwa kwa mujibu wa vikao. Na katika CCM tunazungumza chama ni vikao.
Unawaambiaje wananchi na vyama vingine vya upinzani kuhusiana na CCM kuelekea uchaguzi mkuu?
Wajiandae kuwapokea wagombea bora wa Chama cha Mapinduzi, wajiandae kusikiliza yaliyomo kwenye ilani na ufafanuzi wake, wajiandae pia kusikiliza ufafanuzi wa waliofanywa miaka 5 iliyopita. Na mimi na uhakika chama kitafanya vizuri zaidi mwaka huu kuliko miaka ya nyuma iliyopita.
Mimi nikushukuru sana. Bado niko, hawa ni viongozi waandamizi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Namuona Mheshimiwa Chongolo, nitakuja kwako. Namuona pia Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba naye yuko hapa. Mheshimiwa Chongolo, kwanza hongera sana kwa kamati kuu kukuamini na kupitisha jina lako kuwakilisha jimbo la hongera sana kwa kamati kuu kukuamini na kupitisha jina lako kuwa mmoja wa wagombea wa ubunge wa Chama cha Mapinduzi. Unajisikiaje kuwa sehemu ya watu ambao leo wanatengeneza historia ya kuzindua kampeni ya chama hiki katika jiji la Dar es Salaam?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa uhai na fursa ya kushiriki jambo hili kubwa sana ambalo kwetu sisi linatengeneza historia nyingine ya chama chetu kuanza kipindi cha muhula wa miaka 5 mingine kwa kuanza leo kwenye kampeni.
Mimi niseme tu ninajiona ni mtu niliyependelewa sana kuwa sehemu ya watu ambao wamepata fursa ya kushiriki kampeni hii, hasa nikiwa na wenzangu. Unaona niko na naibu katibu mkuu mstaafu, naibu katibu mkuu mstaafu, lakini na kakaangu Bashiru katibu mkuu mstaafu, na mzee wangu mzee Mkama katibu mkuu mstaafu, na wanachama wengi sana wa Chama cha Mapinduzi ambao wamejitokeza siku ya leo. Kwangu ni jambo kubwa na namshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa tu tumekuja kumuunga mkono mwenyekiti wa chama chetu ambaye ndiye rais anayemaliza muda wake wa miaka hii minne, lakini sasa anaanza safari ya kutafuta kipindi kingine cha miaka 5, Daktari Samia Suluhu Hassan. Kuwepo tu hapa ni baraka na ni neema kubwa. Sasa na mimi nimekuja ili kuanzisha safari ya Oktoba kufanya nini? Kutiki. Asante sana.
Asante sana. Niko na mama yetu Christina Mdeme, yeye amekuwa naibu katibu mkuu CCM. Mnajisikiaje sasa hivi chama kina katibu mkuu mwanamke kwa mara ya kwanza katika historia?
Asante sana. Kwa kweli jambo la kumshukuru Mungu sana. Chama sasa hivi kina katibu mkuu wa kwanza mwanamke. Hiyo ni historia kubwa kwa chama chetu. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Sio hilo tu, leo hii historia inakwenda kuandikwa. Mgombea wa kwanza wa urais mwanamke ambaye anakwenda kupigiwa kura. Historia hii ni kubwa sana. Mimi nikiwa naibu katibu mkuu wa kwanza wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara mwanamke, tunasema nini? Tunasema yote haya yanawezekana ni kwa sababu chama chetu kinao mfumo imara, mfumo wa uwazi, demokrasia iliyo imara na imekamilika. Shime wa Tanzania, wakiwemo wanawake wenzangu, natoa wito kwenu, historia inakwenda kuandikwa. Tumuunge mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa kwanza mwanamke ambaye ni rais bora kati ya marais 100 duniani. Tumuunge mkono Daktari Asha Rose Migiro, katibu mkuu wa kwanza mwanamke. Bila kusita, sisi wanawake hatujawahi kuanguka. Nchi iko imara, nchi iko salama, Chama cha Mapinduzi kiko imara. Utu na kazi tunasonga mbele. Kazi na utu tunasonga mbele. Oktoba tunatiki.
Asante sana. Na namalizia pia namuona Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, yeye pia ni katibu mkuu, naibu katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Nchemba, unajisikiaje kuwa sehemu ya watu ambao leo wanatengeneza historia ya kuzindua kampeni hizi katika viwanja vya Tanganyika Packers?
Kwanza ni raha sana. Raha sana kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi, tunazindua kampeni huku tukiwa na rais ambaye amefanya kazi kubwa sana na tukiwa na ilani ambayo ina matumaini makubwa sana ya Watanzania.
Asante sana. Mimi niseme tu kwamba unajua watu wengi viongozi wa Kongo wamekatwa kwenye majina ya sasa hivi, lakini wewe jina lako likasalia. Ulijisikiaje wakati unasikia jina lako limesalia, hapo ukiangalia kuna watu wengine wa Kongo wenye majina kwenye nafasi ya ubunge walikatwa?
Ni heshima kubwa, ni heshima kubwa ambayo chama changu kimenipa na ndio maana najivunia kuwa mwana CCM.
Asante sana, mimi nikushukuru sana. Kutoka hapa Tanganyika Packers ni kwamba tumeshazungumza na viongozi mbalimbali, burudani zinaendelea kutoka hapa, na anayetarajiwa kufika hapa sasa hivi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na mgombea urais kupitia chama hiki hapa. Mimi narudisha matangazo haya.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.